Bana, sio zama za Komando Kipensi, ni Max Day, ligi ya mabingwa, mchezo wa marudiano Young Africans dhidi ya ASAS kutokea kule. Babu Zaka, kumbe bado una nguvu bana.
Umeona timu ya Azam Media leo. Hii ndo timu bora kabisa ambayo inatokea Azam Media, kituo namba 1 cha kurusha matangazo ya mchezo wa mpira wa miguu barani Afrika, kituo namba 1, timu ya Azam Media. Leo kwenye jambo la kitaifa, jambo la nchi, wameungana na Young Africans kwenye Max Day. Gift Alex Macha kachomekea, Baraka Adson Mpenja mwamba wa Malila. Huyu kwenye ile katuni ndio yule ambaye alikuwa anamvuta Paso Kabombe. Ushatangaza sana. Umeelewa? Kabombe hataki, ashavutwa. Kwa Mpenja katuni itaendelea. Nimwambia Mpangala katuni bidi iendelee. Kwa Mpenja akaingia sandani mule, kashatoa wale watu, kadumbukia. Ipo kwenye mashine anatangaza mechi. Nipo na ndugu yangu, wewe chochote chako unafanya kazi gani wewe Azam? Unapiga picha, piga picha, au mpiga picha huyu?
Naye amechomekea.
Huyu kachomekea, akaa jukwani kule anapiga picha amechomekea. Huyu ni mtangazaji na yeye amechomekea. Na Mpenja atangaze mechi za Yanga. Mpenja kuna mechi aitangaza ya timu moja hapa katikati. Mpenja alikuwa vizuri kuliko mpira wenyewe. Yaani utangazaji wa Mpenja ulivutia kuliko mpira uliokuwa unachezwa. Kwa hiyo Mpenja ile mechi, kuna mechi fulani hapa watu hawajui tu na sitaki kuikumbusha.
Mechi ipi?
Baada ile mechi Mpenja akaumwa wiki kwa sababu alitumia energy kubwa sana kuifanya mechi mbovu iwe nzuri. Napigwa pasi mbili tatu nyuma. Pira Ottoman, yani pasi ziko kwa golikipa, haziji mbele. Zikivuka watu wamechukua. Akagawa majina pale. Sijui nini ulisema umeme, sijui nini. Mateo akafika Morogoro. Akapiga shoti ule ukuta. Unaelewa? Nimwambia yule mtu yule beki fuatilia majina yake anazidi kushuka. Alikuja ukuta wa Yeriko, kuja ukuta wa umeme, asema muiteje ni swala la muda tu ataanza kumtambua kama beki kutoka Kameruni. Utasikia tuna beki kutoka Kameruni kwenye timu yetu. Sifa tu zitaisha. Mpenja watu wakawa wanamuulizia. Na mimi nikama malalamiko, mbona Mpenja atangazi mechi za Yanga? Kamtafuta Mpenja, kama Mpenja wananchi wanataka burudani. Toka Yanga imekuja majina yanatoa mimi tu, uongo bwana. Mara sijui profesa, mara sijui nini, watu wanataka kupata majina leo ya Mpenja. Kwa hiyo nimefika ya Mpenja, nimefurahi kwanza kuona Azam Media wamempanga Mpenja leo, na naamini leo wana Yanga tuliokuwa hapa Azam Complex tunapata burudani, na wale ambao wataifuatilia mechi hii kupitia Azam TV watapata burudani kweli kweli kupitia kwa Baraka Adson Mpenja. Alitangaza mechi vizuri, mechi yenye viwango vyake. Unaelewa eh? Kuna mechi ambazo anaweza katangaza nani? Galugwano Mwakalobo. Kuna mechi anatangaza nani yule? Nani? Injo, Ayubu Injo. Alafu kuna mechi ya Baraka Mpenja. Mpenja huyu iwe wanataka wataki, ndiyo icon ya watangazaji wa mpira wa miguu Tanzania. Kwa hiyo ukipewa mechi yako icon hii ikatangaza mechi, maana hiyo mechi na ukubwa wake. Umeelewa eh? Kwa hiyo sisi Yanga tuwapongeze sana management ya Azam Media, mmetuletea icon leo kwenye mechi yetu na tunakwenda kuenjoy. Gift, unabisha kuhusu hilo? Mpenja sio icon?
Mpenja, pale uliposema icon kwenye matangazo pale, huwa mimi napenda kuweka neno television kwa sababu kuna watangazaji wengi wakubwa wa nyakati hizo, lakini kwenye television Mpenja ni namba moja, hana mpinzani. Mimi ni shabiki yake mkubwa na anajua ni shabiki wake, napenda anachokifanya na amesema yeah.
Na raha ya sifa mtu upeo uko hai. Raha ya maua upeo uko hai.
Maua hayo sasa. Bana, umeyapokea Baraka Adson Mpenja.
Subiri. Hebu tutangazie kwa mfano. Unataka kujua Mpenja mechi na standard zake. Mechi za mchongo zinamsumbua. Tutangazie mechi ya jana. Kidogo tupe demo.
Hivi mechi ya jana
Ya jana. Ya Zaka ambayo Zaka alitolewa. Hebu tutangazie kidogo. Wewe mechi unaitangazaje?
Babu Zaka mpaka aondoke.
Mtaje baba.
Prince Dube. Sitaki shida mie. Bendera juu namna hii.
Mtihani.
Mtihani.
Muulize anajisikiaje leo kutangaza mechi ya.
Kwanza kilichonifurahisha leo bwana ni Max Day. Wakati nafuatilia press conference ya ALLY nilicheka sana, akaambia mwenye kanzu achomekee, mwenye dera achomekee. Nikawa nafikiria hasa mimi nimefikiria wa madera tu wakija wamechomekea, kuna kitu ningekiona na lazima niende uwanjani.
Kanzu inachomekea.
Si unajua dera maana yake nini eh bwana. Kwa hiyo nilifurahi na ni mechi nzuri kwa kweli, kwa sababu Yanga ana timu nzuri, inacheza mpira mzuri, kila mtu shahidi.
Mimi mwenyewe nilikuwa na shauku, hamu kubwa kutangaza mechi wananchi, sijatangaza msimu huu, ndo mechi ya kwanza. Kwa hiyo niko tayari na nitawapa burudani nzuri, kwa sababu kitu kizuri pia ukikisifia unakuwa na justification nyingi. Hiyo ya kusema kuna timu sijui kuna ile katuni.
Uliumwa, lakini uliumwa.
Sijaumwa.
Sasa mbona kwa utangazi muda mrefu baada ya ile mechi?
Ratiba.
Aliumwa. Mapafu alitumia nguvu kubwa, yani Mpenja anaelezea mtu huyu Mpenja kama kutatokea dhambi ikatengenezwa kwamba dhambi hii mtu akidanganya watu motoni, Mpenja anaenda.
Ratiba tu. Ni ratiba tu.
Alimpa mtu jina siku ile, baada ya mechi ile kaisha pale pale. Kuna ule mmoja ana videde nani fulani hivi afu ana vieleni hivi. Mwenyewe anaweza kulirudia sasa hivi hilo jina. Kwa sababu kaliangalia mechi ya pili, mechi ya tatu, mechi ya nne kaona hivi ni mimi yule.
Huyu asinigombanishe.
Ungepewa nafasi ya pili ungemuita.
Wewe mwache aongee, mimi sitaki
Anamuuliza ungepewa nafasi ya pili ubadilishe jina ungeendelea lile lile.
Bwana sheria hayupo.
Kwa hiyo kuongea.
Siwezi kuongea. Bwana sheria hayupo.
Sawa. Sawa. Ba tumefurahi bwana, nimeona wenzangu wa Azam hapa wamechomekea.
Yaani nimeona umechomekea.
Yes, tuko tayari kwa ajili ya mtoko. Mbishi ni huyu tu, mtoto wa Nuhu.
Yaani kwa nini Max Day?
Babu Zaka ndo hajachomekea.
Mtoto wa Nuhu huyu. Panda kwenye safina amegoma.
Ila ile post yako sijaipenda ya Babu Zaka ya Jogoo.
Ipi hiyo? Bali kwa Buguruni ile.
Amekaposti Jogoo. Kaposti Jogoo.
Meneja ya habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga ALLY Kamwe akiwa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Azam FC Zakaria Thabit Chumwe, lakini pia yuko hapa Baraka Addison Mpenja Mwamba wa Malila ambaye ndiye atakwenda kutangaza. Anaonekana pia hapa Gift Alex Macha akiwa anaendelea na mazungumzo kabla ya kuanza kwa mechi ya ligi ya mabingwa Yanga dhidi ya ASAS kwenye uwanja huu wa Azam Complex hapa Chamazi.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!